Godi, taarifa gani unaiangalia? Umeiona taarifa?
Uongozi wa klabu ya Yanga, maana taarifa kwa umma ilivyoingia watu wakajua Gamondi kinyo kipara kaota nywele. Uongozi wa klabu ya Yanga unapenda kuwajulisha wanachama, mashabiki pamoja na umma kwa ujumla kuwa tutatumia uwanja wa KMC Complex kama uwanja wetu wa nyumbani kwa mechi zote za ligi kuu ya NBC zilizosalia msimu huu wa 2024-25. Wanaendelea wanasema alipo mai wetu tuko nyuma yake. Au nimejazia? Si hapa taarifa kwa umma.
Na Ahmed msikia alivyosema, mkienda kule biashara yenu imeisha.
Lile jibu la koko bwana. Wewe jibu la koko linakupiga.
Mmeenda kwenye uwanja wa Simba.
Jibu la koko linakupiga mikwala, wewe unaogopa.
Mmeenda kwenye uwanja wa Simba.
Tumeenda kwenye uwanja wa KMC Complex. Wenye umiliki wa ule uwanja wenyewe ni manispaa ya Kinondoni. Na sisi kama wana Kinondoni wazaliwa, maana mimi nimezaliwa Tandale kwa Mkunduge. Mwananyamala hospitali pale. Toka tu Tandale kwa Mkunduge mimi navuka bonde la Mtong'ombe. Unajua Mtong'ombe? Mtong'ombe ukipita hapa kwa uwanja wa KMC umepita nyuma hivi. Umepita yani pale Mtong'ombe, umezunguka umeenda kutokea Kijitonyama pale chini. Kijitonyama umeondoka huko mpaka umefika nyumbani kwetu Tandale kwa Mkunduge. Shekhe, wenye uwanja ni sisi. Wenye uwanja ni sisi watu wa Kinondoni tuliozaliwa kwenye Kinondoni.
Wanawasubiri kwa hamu kule. Wanawasubiri kwa hamu.
Tunakuja bila hodi. Hivyo huoni tumeondoka usiku tunaingia usiku.
Mnafanyaje?
Yaani tumeondoka Azam Complex usiku, tunaingia KMC usiku. Wewe uogopi?
Mnaenda bila
mida hii, yani hii mida hii ndio tunaingia. Ndio kwanza tumebeba, yani mwenye godoro kabeba, mwenye nini kabeba, mwenye kitanda. Tunaingia KMC Complex. Kuda la deki Mwenge location inasoma. Sasa hivi wanachama wa Yanga walikuwa wanalalamikia Godi Yanga, ongea na rais, tuhamie pale. Saizi roho kwatu. Unajua kwa nini watu wako wanalalamika? Watu wako wanalalamika kwenda Chamazi shekhe ni mtihani. Unatoka huku kama mimi nakaa Kibaha, utoke Kibaha yani uje we mpaka uitafute kwanza Ubungo. Ukiipata Ubungo uitafute mpaka Buguruni, uende sijui Mwembe Yanga, uitafute Buza. Unajua maana mpaka upite Buza si kwa Mpalange. Oya kule mbali panaboa. Yani unajua kule Azam Complex mbali panaboa. Yani ukienda unakutana na watu wanaongea lugha moja tu. Mjomba, kwani unaenda wapi na wewe? Yani huku nyumbani kwetu sisi, yani unakuta watu wanaongea lugha moja, ndio unafika uwanjani. Che leo mechi ikiisha, mdogo wangu mmoja anaitwa Kevo Rasiboni wa Yanga. Rasiboni wa Yanga nyie hamjui siri ya Chamazi. Rasiboni anakaa kule Wasafi walipo kule. Matambezi Beach ya chini kwa Zena kule. Si ndio? Akitoka kule Azam Complex kule mpaka aipate hiyo Mbezi Beach kwa Zena, kama mechi ilianza saa 1 kamili kaisha saa 3 nyumbani afika saa 9 alfajiri ile. Watu wanaenda kuswali, yeye ndo anarudi nyumbani. Na hapo sasa iwe Yanga imeshinda kidogo anarudi kwa taswira nzuri. Wewe umekula chuma kama zile. Mama yangu wewe, hapa fikiki.
Kwa hiyo kweli mnawaambia wana Simba mnakuja.
Sasa hapa tunaondoka ki DJ Maki, DJ Maki. Wanakuja! Wanakuja babake. Hawapa, hawapa. Mwamba huyu hapa. Hapo ndo tunaingia hapo complex hapo. Tunakuja babake.
Wapi?
Tunakuja babake KMC Complex. Ana akicheza asubuhi sisi tunacheza jioni. Akicheza jioni tunacheza asubuhi. Akicheza leo tunacheza kesho. Akicheza kesho tunacheza leo. Yaani kimeumana. Sema kimeumana.
Pale.
Sema kimeumana.
Pale kwa Simba bwana.
Babu, mwenye uwanja wake KMC tutampangia sisi tarehe ya kucheza. Maana unajua tajiri akishaingia sehemu anakuwa mtawala. Maana pale sasa hivi tajiri ndo kaingia. Ule uwanja ulikuwa anacheza tajiri.
Nani kaingia? Tajiri nani?
Tajiri Yanga Afrika ndo kaingia sasa, mwenye ndo ambaye anapanga. Kola acheze lini kwa sababu huyu hela hana. Sasa siku tunacheza sisi kama uwanja uko analipa milioni 5, sisi tutalipa milioni 10. Akiweza apande dau. Tajiri kaingia. Mechi za Simba sasa hivi utasikia zimerukaruka. Watakuwa wanacheza hata katikati ya wiki, Jumatano mara Jumanne. Weekend tunacheza wenyewe. Hasa tajiri kaingia kwa ukodi uwanja weekend wote. Utaongea nini?
Yaani mwenye hela kaingia. Na watu wa manispaa hawataki mambo mengi shekhe. Wanatafuta hela za halmashauri, wanakusanya mpunga. Oya, tunakuja tupige hodi mai wetu. Mwa, mai wetu tuna mwa. Oya kolo, mwa, tunakuja mai wetu pale unapolala pale. Na sisi ndo tunataka tuwe tunavaa taulo. Mpaka ule uwanja ulikuwa utoki taulo, watu wanatoka na watu wakawa madera. Sasa tunakuja wenyewe tunawavalia mataulo.